Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Baada ya Diamond Platnumz kuachana Forbes kwamba wamekuwa wakitoa orodha za watu matajiri haswa wasanii au watu fulani pasipo kufuata kufanya uchunguzi yakinifu, na akawaambia kwamba wamekuwa wakitoa orodha za kipumbavu na akawajuza kwamba wamgugo vizuri, wamfuatilie kabla ya kutoa hizo taarifa zao, kwa sababu sio tajiri. Ili waweze kufahamu utajiri wake au thamani yake inabidi wamchunguze sana. So Diamond Platnumz akaandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwachana Forbes, na ujumbe huo bwana uliweza kutrendi sana wiki hii kwa sababu hata wasanii wa nje ya nchi pia waliweza kuzungumza. Mtu kama Don Jazzy aliweza kucomment kwamba Simba actually yeye ni tajiri, na katika ile orodha ambayo inatajwa kwamba ilitolewa na Forbes ilikuwa inamuonesha Diamond Platnumz ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5.1. So ni pesa ndogo sana kwake Diamond Platnumz kwa mujibu wake yeye mwenyewe, na akawasihi kwamba Forbes inabidi wao wanajiangalia kabla kutoa hizo orodha zao. Sasa kuna dongo ambalo ameliandika King mwenyewe, King wa muziki Bongo Flava ALIKIBA kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter ameandika ujumbe fulani ambao unatajwa kuwa ni dongo kwa Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho alikuwa amekiandika juzi kati. ALIKIBA bana, ambaye sasa hivi yupo mkoani Iringa kwa ajili ya maandalizi ya tamasha lake la Nifuate. Hii ni kampeni, niseme ni kampeni ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji, ambayo ameiandaa akiwa na mcheza mpira huyu maarufu sana kutoka Tanzania aitwa Mbwana Ali Samatta. So wana ile kampeni yao ambao wamekuwa wakiifanya kila mwaka, wanacheza mpira na pesa ambayo inapatikana wanaipeleka katika vituo mbalimbali ambavyo vina uhitaji, hasa vile ambavyo vinasaidia watu. Sasa ALIKIBA ameandika ujumbe huu hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter. Ameandika, Sadala, nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela. Akaandikwa FB, yani hapa kimaanisha Forbes. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu. Akamalizia kuandika mediocre. Ujumbe huu bwana wa ALIKIBA unaonekana kama ni dongo la moja kwa moja kwa Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho alikuwa amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiwaambia Forbes kwamba wawe wanachunguza mambo kabla ya kufanyaje, ya kutoa hizo takwimu zao. Na watu waliona kama vile Diamond Platnumz amelalamika, analalamika sana kuhusiana na masuala ya Forbes, na ilibidi akae kimya tu. Kama ana pesa basi pesa ni za kwake mwenyewe, wala haina haja ya kutaka kutuprove kwamba yeye ana hela zaidi kuliko watu wengine. Nikukumbushe tu kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni masaa machache toka atangazwe kama msanii mpya ambaye ameingia partnership na kampuni ya Wana Music Group ambayo tawi lake liko Afrika Kusini na makao makuu yakiwa nchini Marekani. Diamond Platnumz akaandika, Forbes, next time Google me to know what I'm real worth of before putting me on your stupid richest African musician list. Sema leo akimaanisha kwamba Forbes wakati muda mwingine inabidi muje kunigugu, yani wakati mwingine mni Google ili kuweza kujua thamani yangu halisi ambayo kabla ya kuniweka kwenye orodha yenu ya kipumbavu ya wasanii wanamuziki matajiri zaidi Afrika. So ujumbe huu wa Diamond Platnumz ulipata comment nyingi sana, una comment zaidi ya 14,000 kwamba inakuwaje sasa wewe mnaniweka katika orodha za kipumbavu hizo wakati mimi nina pesa. Na Diamond Platnumz sasa hivi yuko Zanzibar, amekuwa akishow off sana kuhusiana na masuala mazima ya pesa zake, na leo ameposti pia cheni mpya ambayo ni cheni ya platinum, imeandikwa platinum, na amekuwa akinunua vitu vya thamani sana kwa sasa. So ni kama utambulisho kwake yeye kwamba ana pesa nyingi. Na juzi kati Diamond Platnumz alisaini dili na mziki ambayo aliweza kumwaga wino ambao wanasema ni mkataba wa dola za Kimarekani milioni 5, wakati Forbes wao wametangaza kwamba utajiri wa Diamond Platnumz ni dola milioni 5 na laki moja, lakini kwake yeye alisaini dili moja tu la milioni 5. So unaweza kaona kabisa kwamba dola milioni 5, so unaweza kaona kabisa kwamba haikuwa fair kwa orodha ambayo Forbes alikuwa ameitoa, ni kama vile uongo. So Diamond akashindwa kuvumilia, akatoa povu lake. ALIKIBA na amerudi ametoa la kwake, japokuwa haja mention Diamond Platnumz, lakini kwa kile ambacho amekiandika basi ni wazi kabisa kwamba ALIKIBA dongo hili amededicate kwa Diamond Platnumz kutokana na kile kitu ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter. Bwana, ndo hivyo, you can drop your comment. Beef la ALIKIBA na Diamond Platnumz linarudi tena upya? Itakuwaje? Maana sasa hivi ALIKIBA ni mtu fulani ambaye kama unamjua yeye sio mtu sana kwenye mitandao, lakini akitupia tu jambo moja lina trend sana. So Watu wanaona kama vile sasa ALIKIBA anataka kurudi tena upya kwenye ushindani na Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuanza kushindanishwa sana na Harmonize. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kutushare kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Tufuatilie huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani. Lakini pia nikujuze tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17 ambao unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia niko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.
Basi ya mokomoko moja, mmechoka eti mnataka lala, kundi limezidi, tuzime muziki. Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana, mafisi kututukana. Weja Dangote baba lao, Simba baba lao, Chibu baba lao, Mondi baba lao, Dar es Salaam baba lao.
Magufuli Kiembe baba lao,
Tunaweza kuruka wote, turuke 1, 2, 3, twende. Ati mchelema, ati chaselema, mwambie Nyangema lishuo. Amefasi bifu mselele, amebaki masononeko. Ebana, kwanza kuichokoti hizo fuweshe, cheza kama mangi, yuko kidangidangi. Tumewachapa akishoboki kimewanasa wanatapata wayacho nane. Dangote baba lao, Simba baba lao, Chibu baba lao, Mondi baba lao, Salamu baba lao.
Fuli baba lao, Majaliwa baba lao, Wasafi chama lao,
Asa twende twende twende, tuko kipanda na lishati na vua, tuko kipanda na
Bukta na vua, jamani na vua, mama na vua,
alama na vua. Ona waya waya, basi napiga yote, wanapiga yote, wanapiga yote, mimi napiga yote tena.
Kale napiga yote, mimi napiga yote, mama napiga yote, wewe napiga yote.
Element, how you guys feeling tonight? Watazunguka mikoa yote, lakini Dar es Salaam kuna watoto wazuri sana. Watanengeneka kote, lakini Dar es Salaam ndio kuna vibe kuliko kote. Uongo kweli? Kuna vibe kweli? Mimi nataka muoneshe vibe. Mnaonesha muoneshi? Mnaonesha? Verse.